Marehemu Fundi Konde bila shaka alikonga nyoyo za mashabiki si haba, lakini mzee Timothy kutoka Bengo Mazera anadai kwamba alitumia baadhi ya nyimbo zake na kujipa sifa bila umaarufu,
Nafikiri alijipa sifa na umaarufu bila idhini na bila shaka.
bila idhini yake.
Na kauli yake ya kwanza katika Jungu Kuu anatueleza jinsi wimbo wa Ajali Haikingiki ni wake wala sio wa marehemu Fundi Konde.
Ino ajali haikingiki,
Wimbo ambao uligusa nafsi za wengi na kutamba kote ulimwenguni, kuanzia maadhi yake hadi utunzi.
asainipo Mola mwenyewe,
Wimbo ambao kila shabiki anajua ulitungwa na kuimbwa kwa ustadi na marehemu Fundi Konde.
kilichopasishwa Uingerezani.
Hata hivyo, mzee mmoja kule Rabai, kaunti ya Kilifi, adai kuwa huu ni moja ya nyimbo alizotunga, ila zilirekodiwa na marehemu Fundi Konde pasi na ruhusa yake. Hapa ni Bengo, Kilifi, chimbuko la Ukristo Afrika Mashariki na Kati. Jua limechomoza.
Mimi ni Henry Timothy Mwanyae.
Mzee Timothy mwenye umri wa miaka 97 anasaidiwa kutoka nje kutokana na ugonjwa wa kisukari uliomfanya kupoteza uwezo wa kuona na kusikia vyema, ingawaje sauti yake bado ingalipo.
Kilinguruma likoni kikatiririka. Nyimbo zetu waligeuza. Mashro walikuwa na bandi Nairobi yaitwa Mashro. Huyo Fundi Konde. Hizo nyimbo zetu sisi tulizokuwa twaimba walikuwa wakizigeuza geuza.
Aongeza kuwa alishirikiana pakubwa na marehemu Paul Mwachupa katika tasnia hii.
Ribe ni kuvuka mto kwenye shangwe la kanuni. Joni ulifikiri ni ndoto, na hivi leo wamuona kwa mato. Nasi twawaombea Mola wape dua jema. Hiyo ni ya mtoto wa nduguye Paul Mwachupa wakati yaolewa Ribe, enda Ribe na mumewe ni Joni.
Ndio mkaweza kuutunga huo wimbo.
Tukamtungia huyo mtoto wetu.
Licha ya kuwa mkongwe katika muziki kuanzia mwaka 1939, Kombo amezongwa na umaskini huku akifokea sana wizi wa muziki.
Kutunga hawezi, lakini kazi yake ni kuchukua zile za mwenziwe na kugeuza maneno na kuchukua sauti, lakini kuitunga yake hawezi. Lakini msanii wa sifa ni yule anayetunga yake mwenyewe.
Lakini je, ana ushahidi wa madai haya?
Hiyo ajali ikifanyika, mimi niko garini na Mwachupa twatoka Digo. Hiyo ajali ikifanyika, na mimi na Mwachupa ndio tulimba hiyo. Ajali haikingiki, asainipo Mola mwenyewe.
Na hapa anatuonyesha baadhi ya kazi ambazo bado hajazitoa.
Henry kipenzi nipeni, nituze moyo, sina pa kutoka.
Mzee Timothy anaafiki ipo kazi katika ndoa za wanamuziki,
Kama wakati huo ningeoa, nadhani sijui kama tungekuwa pamoja, maana hivyo semavyo ni kweli. Wana music kuishi na wake si rahisi sana.
huku faraja yake ikiwa radio hii, bado ana kumbukumbu nyingi za vita vya pili vya dunia alivyoshiriki Madagascar.
Mimi niliingia jeshi 41, 45 baada ya vita nikaja hapa.
Na sasa anasema amewasamehe walioiga kazi zake bila idhini yake, jambo linaloungwa mkono na mkewe.
Ni awasamehe, manake yeye wale waimbaji hawakuja kwake kumwambia mimi nataka kwenda imba au kuna kitu fulani ambacho yuwatumia kwa wale vijana ambao walikuwa wanaimba.
Nilimsamehe hata tulipokutana huko Kilifi. Si tulimba pamoja na kina Mwachupa, nilimsamehe.
Japo wengi hapa Rabai wakiri kuwa yeye ndiye mtunzi wa nyimbo hizi, wengi washindwa la kufanya ili kuomba usaidizi wa kuboresha maisha yake.
Dereva Kombo, ungama zako zimekwisha, kwetu Mombasa jirani mwezi kwa shirika, liona vivyo kwa herini.
Ngama zako zimekwisha, kwetu Mombasa jirani wazi kwa shirika.
Na bila shaka mwaka 1921 Mzee Timothy ameweza kuzaliwa katika maeneo ya Mwele, hivi sasa anajulikana kama Bengo, na miaka 97 baadaye bado ako imara, anaendelea na maisha yake, lakini ameweza kuwasamehe wale wote walioweza kujaribu na kuweza kutumia nyimbo zake kwa maslahi yao binafsi, lakini anachohitaji ni haki na ukweli kufahamika.
Yeah.
Rashid Abdalla nikiripotia Citizen hapa Mwele, Rabai.